Bana, inakuwaje?
Poa.
Hivi mzee, hii style ni style gani? Kwa sababu naona kuna tembo, kuna simba, kuna chui. Hii ni style gani mzee?
Hii hapa ni Big Five ambayo inapatikana Tanzania katika mbuga tofauti tofauti, hususan Serengeti ambayo ime be awarded kama ni number 1. Ya, hii hapa inaitwa Human Billboard, matangazo ya mtu anayo display kwenye mwili wa mtu kwa kutumia sanaa ya rangi ya michoro ambayo ina represent ujumbe ambao unakuwa umekusudiwa. Sana sana kama hii hapa niliyoifanya leo ina kusudi la kuhamasisha utalii wa ndani na pia kuona umuhimu wa nchi yetu na mbuga tulizobarikiwa nazo kuzitangaza kwa wageni tofauti tofauti, na pia kuhamasisha watu wa Tanzania wenzetu kutalii Tanzania na kuamini Tanzania ni vivutio bora, kwa sababu tunaona mbuga kama Serengeti zinazidi kubeba tuzo mbalimbali nje, lakini mwamko na bado kuwa mdogo, na ili tuweze kutengeneza mwamko mkubwa inabidi tuende katika sehemu ambazo kuna population kubwa, idadi kubwa ya watu ambazo ni sports. Sports inatazamwa sana, hususan mpira wa miguu. Kwa hiyo tunatumia nafasi kama hizo hapo kama platform kwetu kwa ajili ya watu kuona nini kinachopatikana Tanzania. Pia tuna aina mbalimbali ya kudisplay street promotion, pia kutumia human billboard na kuelezea vivutio gani vinapatikana Tanzania, hususan kama mbuga Serengeti na mbuga nyingine zote. Watu msimu huu unaokaribia sikukuu, weekends nzuri nzuri tofauti tofauti, watumie muda wao kutalii katika mbuga zao ili kuongezea pato taifa na pia kukaribisha wageni mbalimbali.
Tofauti na utalii. Leo kulikuwa na game hapa ya kati ya Tunisia dhidi ya Tanzania. Unauzungumziaje mchezo wa leo?
Katika mchezo wa leo siwezi kuzungumza vizuri kwa sababu sijawa aware na kuangalia mpira zaidi, nilikuwa nahakikisha watu wana display mchoro niliokuwa nao, wanapata ujumbe kupitia hapa, hususan wageni na pia Watanzania wenyewe wapate kuona vijana wenzao wanatumia nguvu na akili na pesa kuwekeza katika kufikisha ujumbe.
Hii style umetoka nayo nyumbani au ume display hapa hapa?
Hii style ni display tangia ofisini, manake inatumia muda mrefu, unatumia muda mrefu kuitengeneza, hususan unaweza kutumia 1 week kuiandaa na kuja kupresent. Unaweza kutumia whole day ambao masaa hata 9, na ukiweka na masaa kupumzika, manake siku nzima inakuwa imekamilika. Ya, kwa hiyo inatumia muda mrefu, na ndio maana hata ukija kufuatilia ilikuwepo na mvua, changamoto ya mvua, ndio maana nimechelewa kuja kufika.
Ni usafiri wa aina gani uliotumia kutoka huko mpaka hapa?
Gari sana sana natumiaga gari katika kazi zangu zote.
Gari public au private?
No private. Yeah.
Unawaambia nini sasa watu sasa hivi wanakutazama?
Watanzania wawe na mwamko wa kuona vitu vyetu vina thamani kama ilivyo watu wa nje wanavyotizama Tanzania kwamba tuna vivutio vingi na wanatamani kuja Tanzania, lakini bado naona wana sanaa na tasnia ya habari hawajawekeza sana macho katika hususani swala vitu vya muhimu kama hivi. Leo hii taifa unaozukaja na ujumbe wa utalii, lakini kila mtu atawahi kwenda kuchukua gossiping information kwa ajili ya kwenda kupost katika YouTube yake ili aweze kupata viewers, lakini hawana ile hobby au tuseme hawana taaluma ambayo inawaongoza. Yaani sijui nitumie neno gani, sio taaluma, yani mtu anafanya kazi bila motivation ambayo kama uzalendo, hatuja elimu hiyo ya kizalendo kwamba tupende vya kwetu, endapo tukiona kitu kiko potential tuweze kusupport ili kuweze kuwafikia watu wengi kupitia hizi platform tulizobarikiwa nazo, kwa sababu licha ya kuwa kila mtu anatengeneza private worth, lakini anatakiwa na pato la taifa pia uweze kulijengea kama Mtanzania kijana, uone, uwe proud kwamba mimi ni Mtanzania na naweza kuitangaza nchi yangu kupitia kila ninachokifanya. Leo mimi nafanya human billboard kufikishia watu ujumbe, natumia akili, natumia watu tofauti tofauti wa kubuni vitu tofauti tofauti. Maana kila Mtanzania aliyeko katika platform yake, hata kama ni WhatsApp yako, ni Instagram yako, YouTube channel yako, TV, una watu wanne, waambie habari kuhusu utalii, kwa sababu utalii ni katika vitu sekta ambayo inaweza kutupa pesa nyingi za kigeni pia na kutuendeshea maisha yetu.
Changamoto ni sehemu ya maisha. Najua una familia, una shemeji. Hivi mchumba anakuchukuliaje ukiwa hivi mzee?
Yuko proud sana na mimi kwa sababu ni kazi ambayo kwanza ni uniqueness Afrika, katika watu wanafanya body paints naweza kuwa namba 1 kwa sababu ni katika watu walio be awarded kwa ajili ya corona awareness, Transmit elimu ya corona nilikuwa mimi Afrika nzima. Kwa hiyo yuko proud na mimi kwa sababu kazi zetu nafanya zimefika kimataifa sana na zimewasaidia watu wengi, tunapata feedback kutoka mataifa tofauti na pia tumefanya na vituo vikubwa vya TV vya nje. Kwa hiyo namshukuru Mungu, sasa hivi najivunia niko nchini kwangu nafanya kwa ajili ya nchi yangu. Kwa hiyo yuko proud sana, mama yangu yuko proud sana, watu wanaonizunguka wako proud kwa sababu kinachokifanya ni wachache sana wanaokifanya duniani na pia wachache nakifanya katika perfect way.
Asante.
Imekugharimu kiasi gani kufikia mpaka hapo ulipofikia hasa katika michoro yako hiyo ulivyojichora?
Kunigharimu, cha kwanza imenigharimu muda, cha pili katika upande wa imenigharimu muda na pia imenigharimu kutumia detail, kutumia tuseme kutumia kusoma vitu vingi kwa ajili ya kupresent kitu inanitumia muda, maana inabidi nisome utalii una nini, sasa hivi natakiwa nifikishe ujumbe gani. Kwa sababu kwa mfano hii hapa ni street promotion ya almost 2 weeks kuanzia leo mpaka mwaka unaisha tunafanya hii hapa, lakini tutakuwa tunafanya version tofauti tofauti. Kwa hiyo hadi nimalize tour ya media tour yote kuhusu utalii ndio naweza kusema ni cost kiasi gani, lakini cost ni kubwa. Lakini cha kuwa cost ni kubwa, tunafanya watu wengi sana. Leo mimi ndo na present kama performer, lakini kuna artist mchoraji, kuna watu wa graphics wanabuni mchoro kwanza. Mimi inabidi nikae niangalie concept ya kitu nachotaka kupresent katika media tour kikoje, kiwa acceptable na watu. Kwa hiyo gharama ni nyingi sana, japo Tanzania wanaangalia sana gharama ya pesa. Kuhusiana na gharama ya pesa pia ni nyingi sana, ili uendeshe tour hususan ya vitu vya ubunifu inabidi utumie cost kubwa, kwa sababu kuna usafiri, transportation, kuna kula, kuna kuhakikisha kila anayefanya kazi na wewe unamlipa, kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Kwa ni kitu kikubwa.